Tumeshuhudia serikali ikihimiza bajeti mahususi kwa michezo, sanaa na utamaduni katika halmashauri zetu ili kuwezesha watumishi kupata fursa ya kushiriki katika mashindano. Napenda nitoe maelekezo. Maelekezo haya sasa ni ya waziri. Napenda nitoe maelekezo kwa kila mkurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha fedha zinatengwa na kuwezesha wachezaji kutoka katika halmashauri zote 184 kushiriki katika mashindano haya katika mikoa yatakayopangwa kufanyika. Kwa wale wasio na uwezo, basi michezo michache ni lazima swala hili, angalau michezo michache waweze kushiriki, ili basi swala hili lipewe kipaumbele katika halmashauri zote kwa kuzingatia umuhimu wa michezo mahali pa kazi. Ndugu wana michezo, niwapongeze wote waliopata ushindi wa michezo mbalimbali, na niwaombe wale wote ambao hawakufanya vizuri awamu hii wajipange upya ili mwakani tukikutana tena waje wafanye vizuri na wapewe vikombe kama wenzao wa mwaka huu. Ndugu wana michezo, nakiri kupokea salamu na changamoto zenu mbalimbali kutoka kwa mwenyekiti wa SHIMISEMITA. Hivyo niwahakikishie kuwa nitahakikisha wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa chini wanaweka kipaumbele suala la shughuli za michezo, ikiwemo malipo stahiki ya posho za wanamichezo watakapokuwa katika mashindano, sambamba na ushiriki wa michezo ya SHIMISEMITA kila mwaka. Kwa hivyo tuendelee kuweka jitihada kwa sote, na nimefurahi sana, mchezo umeleta furaha, upendo, mshikamano na imeleta burudani kubwa sana ya kutosha. Kupitia michezo hii, watumishi mmepata nafasi ya kufahamiana vizuri zaidi, kushirikiana, kuimarisha afya ya mwili na akili, kupunguza msongo wa mawazo, pamoja na kujenga hali ya kazi, ukakamavu na kuimarisha mashikamano na mshikamano wa taifa. Mtumishi mwenye afya njema na hali ya michezo ni mtumishi bora na mzalendo zaidi, na hivyo huweza kufanya kazi yake kwa ufanisi zaidi na kuleta tija kubwa. Leo hii hapa Tanga imepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya, na ni imani yangu watumishi wamefurahia mambo ya pwani, maana Tanga ni raha. Haya amesema Mchengerwa, sio mimi. Napenda kutoa pongezi za dhati kwa viongozi wa mkoa wa Tanga na wananchi wote kwa ukarimu na kwa kutuhakikishia ulinzi na usalama wenu hadi leo tunahitimisha michezo hii pasipokuwa na changamoto yoyote ya kiusalama.